Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, Bwana amekuwezesha. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya na twamshukuru kwa yote. Karibu tuenende kwa pamoja, ambapo hii leo nataka tuendeleze pale tuliachia juma lililopita, pale tuliachia wiki iliyopita katika kitabu, of course, sio juma lililopita bali siku iliyopita, which is yesterday. Sijui kwa nini mbona naona juma lililopita, maana inakaa mbali. Tulianza, of course, kile ambacho namaanisha ni kwamba tulianza msururu huu juma lililopita, lakini pale tuliachia hapo jana. Kwa hivyo karibu pate kuendelea. Tumekuwa tukiangazia kuhusiana na Mungu mlipiza kisasi, na katika msururu huu tumejifunza mengi. Hata jina lake lingine ambalo aliitwa wakati huu wa vita kama hivi ni kwamba ni Mungu mlipiza kisasi. Kwa hivyo wacha huyu Mungu aonekane katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Arise. Mmoja alisema arise, God of vengeance, arise. Kwa hivyo basi acha Mungu ainuke katika maisha yako. Na tukawa tunajifunza why invoke vengeance? Kwa sababu of course, na kuna Biblia maandiko ambalo tulisoma yanasema kwamba avenge them speedily. Wacha Mungu akapate fanya hivyo, kwa sababu wanapoendelea kaa wanadhani ni sawa, wanapotosha wengi na zaidi wanaangamiza watu wa Mungu. Kwa hiyo basi watu ambao wasio na hatia, let me use that, watu wasio na hatia. Kwa hiyo basi kando na hayo, niruhusu tupate kuendeleza kidogo tunaposoma kitabu cha Isaya. Naendeleza pale kidogo, sijui kama tutatia tamati leo ama kesho, lakini basi vile Mungu atuelekeza. Kitabu cha Isaya sura yake ya 54, tusome mstari kuanzia 15, 16 na 17. Isaiah 54, Isaiah chapter 54 verse 15 to verse 17. Maandiko yanasema vipi? Naam, 54 verse 15 to 17. Mtu yeyote akija kukushambulia hata kuwa ametumwa nami, yeyote atakaye kushambulia ataangamia mbele yako. Naam, mstari, tazama mimi ndiye niliyemuumba muhunzi. Kwa hivyo basi nasoma pale, ukisoma pale of course Biblia inaongea kuhusiana, niruhusu tusome tu yote, maybe wacha tuanzie verse 14, verse 14. Biblia inasema kwamba utaimarika katika uadilifu, utakuwa mbali na dhulma, nawe hutaogopa kitu. Utakuwa mbali na hofu, maana haitakukaribia. Mtu yeyote akija kukushambulia hatakuwa ametumwa nami. Yeyote atakayekushambulia ataangamia mbele yako. Tazama, unasikia, yeyote atakayekushambulia ataangamia mbele yako. Tazama, mimi ndiye niliyemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa na kufua silaha. Ni mimi pia niliyemuumba mwangamizi anayeangamiza. Silaha zote zilizoundwa kukudhuru wewe hazitafaa chochote kile. Mtu akikushtaki mahakamani utamshinda. Hilo ndilo fungu nililowapangia watumishi wangu. Hizo ndizo haki nilizowathibitishia mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Naam, ni Mungu anaelezea pale. Of course ukisoma tafsiri nyingine naweka vizuri katika King James Version verse 15 inasema watakusanyika ndio. Kwa hivyo na wakikusanyika si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya kupangia mabaya. Na maandiko yanasema pale kwamba watapata mwanguko mkuu kwa sababu yako. Yaani kwa kupangia maovu, maana hata kwa tafsiri hii inaweka kwamba mtu yeyote akija kukushambulia hata kuwa ametumwa nami. Yaani ingaje inaweka tofauti kidogo, ila inasema kwamba yeyote atakaye kuja kuvamia hata kuwa ametumwa na Mungu. Na kile ambacho najaribu kuelewa pale ni kwamba wakati wanapopanga kuja kuvamia, wakati wanapopanga kuja kushambulia, wakati wanapofika mahali wanakaa kikao kukupangia maovu, utapata kwamba Mungu anasema kwamba hawatafaulu. Kwa hivyo any wicked plan against you will not prosper. Mpaka hii tafsiri inaweka vizuri, anasema kwamba hata wakienda mahakamani kwa ajili yako, wanaenda mahakamani wanaweka kesi pale, hawatakushinda. Kwa hivyo watashindwa. Kwa hivyo kumaanisha nini? Kwamba Mungu yuko upande wetu, anatupigania. Lakini wale wa kupanga kinyume nasi hawatakosekana, watakuwepo. Lakini Mungu ametuahidi kwamba atatupa ushindi. Ameahidi kwamba atupa ushindi. Kwa hivyo nataka nikujuze wewe ambaye unafika mahali umepigwa vita mpaka unaona mbona Mungu na huko mbona hivi na Mungu anasema pale kwamba ndio, maandiko yanatuonyesha pale vizuri kwamba vita, wale wa kupanga njama dhidi yako watakuwepo. Lakini uzuri ni kwamba kwa sababu wanapanga njama dhidi yako, na wewe ni mwana wa Mungu, na wewe ni mtumishi wa Mungu, watapata mwanguko mkuu. Unajua kuna watu na nikujuze hivi, katika maisha haya kuna watu ambao you can dare fight them, you can dare, engage them, in a fight na kadhalika, na ukatulia. Lakini kuna watu ambao Mungu ameweka maka yake juu yao. Jaribu kuwapiga vita, kile utakiona.
Kwa sababu Mungu ameweka maki yao juu yao, maki yake juu yao. Kwa hivyo kuna watu usijaribu kufight, si watu wote utafight. Kwenye Biblia tunaona kuna wale ambao waliuawa wakakatwa kichwa na kadhalika, wale waliuawa wakafikiria tuendelee, inakaa vizuri, inakaa vizuri kuwa watumishi wa Mungu, lakini walipojaribu na kuambia, walifika mahali kile walikiona hawakufurahia. Kwa hiyo basi maana walivamia yule ambaye Mungu alikuwa ameweka maki yake juu yao. Kwa hivyo nawe pia nahisi kujuza asubuhi ya leo, si wote ambao utang'ang'ana nao. Kwa hiyo basi naposoma pale, ukirudi katika kitabu cha Kutoka pale nyuma, Biblia inasema kwamba you should not suffer. Ni kitabu cha, of course, ukisoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 22 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba nusu tu nisome pale napoendelea pale kwa ajili ya muda wetu, songa vizuri. Kutoka 22 mstari wake wa 18, Biblia inasema vipi? Wacha nione tafsiri inaweka vipi. Anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. You should not suffer for a witch to live. Kuna wale ambao wakiendelea kaa pale, na ndiposa basi ikasema avenge for me, avenge them speedily. Mungu akapata kulipiza kisasi kwa haraka, kwa sababu wanapozidi kukaa, Biblia inasema kwa usimwache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu wanapoendelea kaa wanazidi kufanya uovu na kuingiza wengi katika njia zao. Na mstari wa mwisho ambao utasoma leo ni katika kitabu hicho bado cha Isaya, tukirejea pale kwa Isaya sura yake ya ngapi? Naam, of course pia ukisoma labda huku mbele tu katika kitabu cha Mwanzo, leo nahisi tu kusoma vitabu vingi Kitabu cha Mwanzo 12 13, oh, naam ndio hiyo, do not suffer for a witch to live. Naam, Genesis chapter 12 verse 13, Biblia inasema vipi? 12:13, maandiko yanasema vipi? Mstari wa 13, tafuta pale kwa haraka. Naam, Biblia inasema kwamba basi waambie kuwa wewe ni dada yangu. Naam, nafikiria alikuwa anaelezea pale. Alafu Biblia inasema kwamba mwambie kwamba wewe ni dada yangu ili mambo yaniendee wema, niache niishi kwa ajili yako. Fikiria ni Mwanzo, nafikiria nimeweka pale. Kuna pale Biblia inasema kwamba I will curse them that curse thee, nitawalaani wanaokulaani. Nitawabariki wanaokubariki na nitawalaani wanaokulaani. Kwa hivyo unapoangalia vizuri katika maandiko, Mungu ameongea kwa kirefu, na niruhusu nisome andiko la mwisho katika kitabu cha Isaya 63 mstari wake 63 mstari wa 4, tuvuke tu pale mbele. Niliamua kuwa siku ya kulipiza kisasi imefika, wakati wa kuwakomboa watu wangu umefika. Naam, kwa hivyo napomalizia, of course tumeongea katika swala hili kwa muda mrefu, na nahisi kwamba unajua wakati mwingi tumepigana vita na kadhalika, na tulikuwa tunajiuliza mbona basi Mungu alipize kisasi, mbona basi tuombe maombi ya kulipiza kisasi? Ni kwa sababu kuna watu ambao wamebaki katika state fulani, na hiyo state hawatawahi toka hadi ulipizaji wa kisasi ufanyike. Kivipi? Utapata kwamba wakati kuna kitu ambacho, kuna mtu ambaye amefika mahali, amechukua mairisi, amefanya vitu fulani, na baada ya kufanya hizo vitu ameapa na maisha yake. Kuna watu they do all they can. Ameapa na maisha yake, amejikata mwili wake, ametoa damu, akasema kwa hii damu natoa, so and so hataishi, so and so hatawaipata mtoto, so and so hataipata kazi. Ameapa, amefanya vitu vya ajabu. Na katika kule kuapa, watu kama hao utapata hata ufanye aje. Nakumbuka kuna ushuhuda mchungaji mmoja ambaye alifika mahali, na huyo mchungaji akawa anaongea, dada fulani akaenda kwake analia, anasema unajua mimi kuna mambo fulani yameshindikana maishani, nimejaribu. La, mchungaji akaangalia, wakaomba, wakaomba, na akamuuliza nieleze kuhusu story yako. Dada akamweleza, akarudi nyumbani akasema, oh, nilitoka nyumbani mama akaniambia nikirudi lazima nifanye hivi na vile. Kwa hivyo, oh, so kuna laana katika maisha. Mama kuna kitu aliongea, ulikuwa umemfanyia nini? Nilikuwa nimemkosea hivi na hivi, lakini unajua nilitubu. Akamwambia, hiyo haitoshi. Mama alisema ukitaka kuolewa kuja kwangu na kuja sijui na kuja na pesa fulani, kuja na bla bla bla, na usiingie kwa bomo ufike kwa gate fanya. Akamwambia hayo maneno alisema ni maneno ya nguvu, maana huyu ni mama yako alisema. Kwa hivyo fanya hivi, kabla tuendelee kuomba, rudi kwa mama yako, fanya vile alivyosema, alafu maana si kitu ambacho kitu alisema si kwamba ni kufanya matambiko ambayo ni mbaya kulingana na maandiko. Alimwambia tu uniletee pesa fulani, uninunulie kitu fulani, nifanyie hivi. Kwa hivyo mama akamwambia, kwa hiyo ukitaka uolewe, ukitaka uzae mtoto. Huyo dada akaenda akafanya hivyo. Aliporudi pastor akamwambia enenda, umeshapata breakthrough yako. Na hivyo ndio maisha yalibadilika. Kuna vitu, kuna hali ambayo utapata kwamba imekufunga maishani, na nyingine ni Ni kama death sentence, mtu ambaye aliapa kwa kutoa damu yake. Na kwa hivyo vitu kama hivyo utafika mahali Biblia inasema hivi, pahala ambapo nimesoma pa mwisho hapa na sisomi andiko lingine katika kitabu cha Isaiah 63 verse 4, niliamua kuwa siku ya kulipiza kisasi imefika. Mungu anasema, maandiko yanasema kwamba niliamua siku ya kulipiza kisasi ndio hii imefika. Alafu sehemu ya pili anasema kwamba wakati wa kuwakomboa watu wangu umefika. Yaani mbona inashikanishwa kulipiza kisasi na kukombolewa? Ni kumaanisha kwamba kuna watu ambao wasipovuna kile walichopanda, wasipoanduu na kuanduu kile ambacho walikifanya, ni kufanya nini? Wengine ni kuaga dunia, wengine ni kwa sababu aliapa kwa damu yake. Utapata kwamba wakati Mungu anapolipiza kisasi, hao watu wataangamia. Kunakuwa na masaka ya watu ambao walikuwa wametenda maovu, maana wanavuna kile walichokipanda. Walikuwa wamekupangia ajali, ajali itarudi kwao, na inaporudi kwao unapata ukombozi wako, unakombolewa na unasonga mbele. Kuna watu ambao hawajaolewa, kuna watu ambao hawajafanikiwa maishani, kuna watu ambao mambo yameendea mrama, na ni kwa sababu kuna watu walifanya mambo wakaapa, you will never. Mtu akasema over my dead body. Have you ever heard of that? Wakasema hivyo, na ili nawe pia upate kufanikiwa, itabidi yote hayo wakapate kuyavuna wenyewe, na wanapoyavuna, vile alisema over my dead body, itabidi wanapata kulipizwa kisasi, na wanapolipizwa kisasi nawe unakombolewa. Unajua kuna mmoja alikuwa amefunga mwingine, alafu alipompigia simu pastor akamwambia, akikuuliza unaendeleaje, akamwambia mwambie naendelea vizuri. Huyo mama akamuuliza, na alikuwa shosho, akamuuliza unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri sana, nashukuru Mungu. Mama akaanza kupiga nduru, kifua kifua, akaaga dunia. Kwa sababu alikuwa ameapa kwamba huyu hata haifanikiwa hivi, unaendelea vizuri aje? Alikuwa mjamzito of course, na alikuwa amesema huyu hata haizaa. Kwa hivyo aliposikia anaendelea vizuri na amepata ujauzito, mama hivyo ndiye aliaga dunia. Maana kuna mambo alikuwa amefanya akisema over my dead body. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie vita katika kila jambo na atulipizie kisasi. Na maandiko yanasema kama vile maandiko yanavyosema hapa kwamba niliamua kuwa siku ya kulipiza kisasi imefika, na kwako wewe siku yako Mungu akulipizie kisasi imefika. Maana vita si vyetu bali ni vyake, kulipiza kisasi si kwetu bali ni kwake, mlipiza kisasi ni yeye Mungu. Kwa hivyo basi siku imefika na ndio hii kwamba anakulipizia kisasi, na anapokulipizia kisasi anasema kwamba na wakati wa kuwakomboa watu wangu umefika. Ni wakati wako, wakati wetu wa kukombolewa, kuondoka katika zile manyungu watu walikuwa wamekuweka, kutoka kwa zile mairisi watu walikuwa wamekufunikia ndani, zile mauchawi ulikuwa umefungiwa ndani. Kwa jina la Yesu Kristo, kombolewa kutoka pale, upate kufanywa upya na upate kuinuliwa na kufikishwa pale Mungu alikuwa amekusudia. You are not late. Mungu achelewi, amekuja kwa wakati wake, na wakati umefika, na ndio sahihi. Anakupigania na kulipizia kisasi, na zaidi kukukomboa na kutukomboa sote kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo ambacho kilikuwa kimekufunga kwa ndoa yako, hupati watoto, kwa biashara yako hupati faida, kwa kazi yako hupati promotion, kwa afya yako pesa zaishia kwa madawa na kadhalika, huolewi, umefika umri, uchumba haudumu, vyote ufungwa wa kila aina na ukemea sasa kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza vengeance ya Mungu. Mungu mlipiza kisasi ajitokeze na akupiganie na zaidi akukomboe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM kipenda Victor Mandala, nashukuru kufika pale. Mungu akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Iwapo pia ungependa tuombe kwa pamoja, nenda pale, piga simu hiyo, tuma WhatsApp, SMS, itakuwa vyema. 0722 24 39 49. Na zaidi pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Subscribe, semezana nami na pia support ministry hii. 0722 24 39 49. Kile ambacho nakujuza pale ni kwamba pokea ukombozi wako wakati Mungu anapokupigania na kurevenge on your behalf. Pokea ukombozi wako, maana wakati ndio huu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, subscribe and bye bye.